Naam, ladies and gentlemen, kifo ya Raila Amolo Odinga imeweza kutudhihirishia ukweli kuhusu relationship ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa nayo na Oscar Sudi. Ladies and gentlemen, inasemekana kuwa wakati na ambapo Raila Amolo Odinga hakuwa amekufa, Oscar Sudi alikuwa rafiki wa Raila wa ndani zaidi. Lakini wakati na ambapo Raila ameweza kukufa, tumeweza kuona kuwa ni kama kulikuwa na hidden stories, kwa sababu politically Oscar Sudi sisi wote tulikuwa tunamjua alikuwa adui wa Raila, lakini deeply down kwa ground hao watu walikuwa marafiki. Ladies and gentlemen, kitu ya kushangaza eti ni kuwa wakati na ambapo jana Millie Odhiambo alikuwa akitaja ma MP, aliweza kukataa kutaja Oscar Sudi. Hata wakati na ambapo Oscar Sudi aliweza kuinuka kainua mkono hadi madam fulani hapa alikuwa anang'ang'ana kuonyesha Oscar Sudi, hakumtaja until baadaye sasa Oscar Sudi kama ameshakaa chini na akamtaja. So ladies and gentlemen, as we speak right now, hilo jambo imeleta changamoto mingi sana. Watu wanasema kuwa ina maana Millie Odhiambo anajua relationship Oscar Sudi alikuwa nayo na baba. Lakini ladies and gentlemen, swali letu ni kuwa mbona Oscar Sudi akachukua ng'ombe zaidi ya 80 kwa matanga ya baba? Mbona Oscar Sudi akachukua hadi TVs akaweka Eldoret ground, watu waende wa watch wenye hawakuwa na fare ya kufika kwa matanga ya baba, aende watchie pale service ya Raila Amolo Odinga. Na mbona Oscar Sudi alipofika pale, mbona Oscar Sudi hakutambuliwa? Mbona Oscar Sudi akanyimwa hadi chances za kuongea? So ni jambo ambalo imeweza kuzua masuala mengi zaidi. Watu wanasema kuwa kuna hidden story ambayo hatujui, kuna hidden secret ambayo hatujui. Either Oscar Sudi alikuwa amefanyia mama Raila Amolo Odinga kitu kibaya, ama kuna place na ambayo Oscar Sudi na Raila Amolo Odinga hawakuwa wanaendana vizuri. Na hiyo story Millie Odhiambo anajua, and that's the reason why Millie Odhiambo aliamua kufanyia baba hivyo. So as we speak right now, Oscar Sudi aliweza kuboeka sana, ikabidi akakaa chini, watu wakaanza kumtroll, watu wamehumiliate Oscar Sudi all the way yesterday, kila mahali Oscar Sudi apumui. All in all ni because of Millie Odhiambo kutomtambua tu pale. So hatujui kama ni ukweli Millie Odhiambo was not seeing Oscar Sudi raising the hand. Millie Odhiambo hakuwa naona ule mama alikuwa anang'ang'ana hadi kuonyesha ye Oscar Sudi akawa amesimama, ama Millie Odhiambo aliweza kufanya kwa kisudi ili kuhurt Oscar Sudi. Kwa sababu ladies and gentlemen, as we speak right now, ni jambo na ambalo limeweza kuleta changamoto mingi sana online. Watu wanauliza kwani Oscar Sudi alikuwa amefanyia nini baba ambayo Millie Odhiambo alikuwa anajua, jambo na ambalo ilifanya Millie Odhiambo asifanye hivi. Ni kama tu historia ya Gachagua. Gachagua hakuonekana kwa matanga ya baba kwa sababu tu mliweza kuona jinsi Gachagua aliweza kuongea juzi few days ago kabla baba hajakufa. So mtu kama Gachagua angeenda kwa matanga ya baba angetambuliwa? Mniambie tu kweli, Gachagua angeenda kwa matanga ya baba hangelingwa mawe? Gari yake ingechomwa? Singechomwa tu. Na waambieni baba spirit yake hata kama amelala, spirit ya baba bado hajalala Kenya. Na tujui ni leader gani atakuja kusimama ODM mwenye atasema kesha tuendi kazi na watu hawataenda kazi. Hatujui bado ni leader gani atakuwa anasimamisha rally ya maandamano ya ODM. Hatujui ni leader gani ODM ama opposition leader gani atakuja kujitokeza na kufanya mambo ambayo baba alikuwa anasema. Baba was the only person who could announce a public holiday na hakuna mtu angeenda kazi, hakuna kitu ingefanyika hadi Nairobi town. It was only Baba. So hata kina Gachagua waongea aje, Gachagua apige mdomo aje, Hataweza kufanya kitu na ambayo baba alikuwa anafanya. So it's a big loss kwa party ya ODM. It's a big loss as we speak right now, kwa sababu hatujui kama mtu kama huyo hatawahi patikana. Ladies and gentlemen, inauma sana wakati na ambapo tunaona Raila Amolo Odinga ameweza kuzikwa. Watu walilia sana. Bodyguard wa Raila Amolo Odinga hata inasemekana since wakati na ambapo Wednesday, wakati na ambapo Raila Amolo Odinga mwenyewe aliweza kukufa, hajakula hadi sasa hivi. That man amekuwa akilia, hajaonja hata maji for almost 7 days sasa, kwa sababu ya machungu na upendo ambayo alikuwa nayo kwa baba. So ladies and gentlemen, as we speak right now, inatuuma sana kuona kiongozi ambaye alikuwa amejitolea kuokoa nchi, kiongozi ambaye alikuwa anategemewa na watu wengi, akiaga dunia, na baadhi ya watu naongea ujinga. Inauma sana. Baba alikuwa shujaa. Baba atabaki kuwa shujaa kwa sababu vitu na ambazo baba ameweza kufanya, hakuna kiongozi yeyote opposition atawahi fanya vitu kama hizo. Hatujui kama atapa, hatudani na hatujui na hatuna imani kama kuna kiongozi ambaye atakuja kusimama opposition ambaye atakuja kufanya kitu kama hiyo. So ladies and gentlemen, as we all know, wakina Oscar Sudi waliweza kupeleka pale ng'ombe, ng'ombe zikachinjwa, vitu zikafanywa. Pia tuliweza kuona pale Eldoret alipokuwa amehosti watu pale Eldoret, tuliweza kuona pia sherehe ilikuwa huko kubwa sana. Aliweza kuweka screen kubwa, watu wakawa wana watch kifo ya baba, watu wakakula kule Eldoret grounds, mambo mengi yakafanyika sana. All in all, Oscar Sudi alikuwa anafanya kidani maybe atakuja kutambuliwa, lakini jambo la kushangaza, wakati na ambapo Oscar Sudi aliweza kufika pale kwa matanga ya baba, Millie Odhiambo aliweza kuonyesha Oscar Sudi kivumbi na ambayo Wakenya hawakufurahi. So comment section watu wanasema kuwa kuna kitu ambayo Oscar Sudi ashawahi fanyia baba yenye Millie Odhiambo alikuwa anajua, na ndio bado tunafanya research na nitakuja hapa kuambia how the story was and how the story started. So as we speak right now, Oscar Sudi is among the MPs ambaye alirudi pale akiwa amekasirika zaidi. Oscar Sudi ndio MP na ambaye ametrend kwa kifo ya baba. Oscar Sudi ametrend. Ya, hata tujui tutasema nini. Hatujui what shall we explain to our fellow Kenyans, because it's actually sad to see kitu kama hiyo kifanyika. Watu wa Eldoret wamekasirika na huyu Millie Odhiambo. Watu wa Eldoret walikuwa na high expectations. Walikuwa wanataka kuona Oscar Sudi akitambuliwa. Walikuwa wanataka kuona Oscar Sudi maybe akiongea. Kwa sababu Oscar Sudi alipoweka hizi video maybe alikuwa anataka na intention ya kwenda kuongea pale ndio watu wa Eldoret waweze kumuona. Lakini all in all it goes to in vain. So I'm your co-host Majoka Music. Subscribe to our channel kama huja subscribe, tukimbia 100K subscribers na bila shaka mambo itakuwa amazing tu sana. Bye bye, tukutane to the next video. Bye bye.